Moja ya taarifa iliyozua gumzo mitandaoni barani Afrika ni taarifa kutoka nchini Kongo iliyoripotiwa juzi kwamba vijana 70 wamehukumiwa kunyongwa juu ya makosa ambayo wamekutwa nayo, makosa ambayo yalikuwa ni mazito kwelikweli. Tayari adhabu hii imetekelezwa na vijana hao 170 tayari wote wameuawa. Sasa hii imeibua hisia kali sana mitandaoni juu ya watu mbalimbali wakitia comment juu ya hichi ambacho kilifanyika kule nchini Kongo. Maoni ya watu wengi ni kama wanaikosoa serikali ya Kongo na wengine wakidai kwamba wamefanya makosa sana. Kutoa uhai wa watu 170 ni kuifanya nchi iendelee kunuka damu. Bado comment ni nyingi sana, kila mmoja anatia maoni yake juu ya hichi ambacho kinaendelea. Lakini swali ni je, unawafahamu hao waliouawa ni kina nani? Na kwa nini serikali ya Kongo DRC, nchi yenye demokrasia, iweze kuchukua hatua kali namna hii dhidi ya wafungwa 170? Nataka nikueleze kwa makini sana uweze kuwafahamu hawa jamaa walikuwa kina nani na ni makosa yapi ambayo waliwahi kuyatekeleza ambayo yamemfanya waziri mpya kuweza kuchukua jukumu la kuhakikisha kwamba wote wanahukumiwa kunyongwa na wanakufa kabisa. Kwanza kabisa nataka ufahamu kwamba hawa vijana 170 walionyongwa jina lao maarufu sana kule nchini Kongo ni Kulunas. Na kabla sijakusimulia zaidi matukio na makosa ya Wakulunas, nataka nikukumbushe kwamba Kongo DRC ilifuta hukumu ya kifo mnamo mwaka 1981, lakini mnamo mwaka 2006 hukumu hiyo ilirejeshwa tena kwa mara nyingine. Mnamo Machi mwaka 2024 serikali ya Kongo ilitangaza kuanza tena kwa adhabu ya kifo katika kesi za uhaini zilizofanywa na wanajeshi. Mnamo Mei wanajeshi 4 walihukumiwa kifo na mnamo Julai wanajeshi 25 walitiwa hatiani kwa makosa ya uhaini. Turudi kwenye mada kuu inayohusu vijana 170 walioripotiwa kuwa watanyongwa kule nchini Kongo mwishoni mwa wiki iliyopita. Ripoti kutoka Kongo DRC zinaeleza kuwa zaidi ya wafungwa 170 waliohukumiwa kifo walisafirishwa na ndege kutoka mji mkuu wa Kongo Kinshasa hadi kwenye gereza lenye ulinzi mkali kaskazini mwa nchi ambako watanyongwa, mamlaka ya Kongo ilisema wiki iliyopita. Kwa mujibu wa mashirika ya habari ya kimataifa, 70 kati ya wafungwa hao walisafirishwa siku ya Jumapili wiki jana. Waziri wa sheria wa Kongo DRC Constant Mutamba alisema, ukiongeza wafungwa wengine 102 ambao tayari wamepelekwa katika gereza la Angenga katika jimbo la kaskazini la Mongala. Vijana hao wakati ya miaka 18 mpaka 35 walipatikana na hatia ya wizi wa kutumia silaha na wanajulikana kama Kulunas au majambazi wa mjini. Unaambiwa hatua hii iliyochukuliwa na waziri wa sheria wa nchi ya Kongo DRC Constant Mutamba kwa baadhi ya watu wanachukulia kama njia ya kurejesha utulivu na usalama katika mji na kusafisha ili kuleta amani zaidi, lakini huku wengine wakiwa na wasiwasi kuhusu taarifa za unyanyasaji na ukiukaji wa haki za binadamu. So kuna watu ambao wanampongeza waziri juu ya uamuzi huo alouchukua juu ya hawa Kulunas, lakini wengine wanasema kwamba hii sio sawa kwa sababu waziri amekiuka haki za binadamu. Tunapokea uamuzi huu wa waziri kwa sababu utasaidia kukomesha uhalifu wa mjini. Kuanzia saa 8 mchana na kuendelea huwezi kuzunguka kwa uhuru kwa sababu unaogopa kukutana na kuluna, alisema Fiston Kakule, mkazi wa mji wa mashariki wa Goma. Nadhani moja ya vitu ambavyo natamani sana kujua ni matukio gani ambayo hawa vijana kuluna waliokuwa wakiyafanya kule nchini Kongo. Kama nilivyokwisha kukueleza hapo awali kwamba kuluna si alikuwa ni makundi ya vijana wakatili, wahuni wenye roho mbaya, wenye kila aina ya ukatili. Hawa jamaa wakikutana na wewe walikuwa hawana huruma kabisa. Miongoni mwa matendo maovu ambayo hawa kuluna walikuwa wakifanya ni pamoja na kuua, kubaka watu wazima na hata watoto pia, kutia watu ulemavu, kuteka magari na kuchinja madereva. Unaambiwa makundi ya vijana wa kuluna ni makundi yasiyokuwa na huruma hata kidogo. Kwa hiyo serikali ya kidemokrasia ya Kongo imeamua ili kupambana na hizi hali za watu kuuliwa, kunyanyaswa, kuibiwa na vitu vingine kadha wa kadha, ni bora waweze kutoa adhabu kali kwa hawa wachache waliokamatwa ili iweze kuwa funzo kwa wale wengi ambao wamebaki huko mijini. Kwa Tanzania kuluna twaweza kusema ni kama panya road, lakini hawa wa Kongo roho zao zilikuwa zimekithiri sasa, yani wao walikuwa wamezidi ubaya. Hawa jamaa walitembea na mapanga, visu pamoja na kila aina ya vyuma mbalimbali vya ncha kali ili kuhakikisha wanatekeleza uovu wao. Maoni yako ni yapi? Je, serikali ya Kongo ilifanya vyema kutoa adhabu ya kifo kwa vijana hao ambao wamefanya matukio yaliyowasikitisha wengi? Familia nyingi zimepoteza wapendwa wao kupitia hawa kuluna. Wamebaka, wameua na wamefanya kila aina ya ushetani. Je, serikali ilaumiwe kwa kutoa adhabu hii ya kuwanyonga au serikali ipongezwe? Niweke maoni yako kupitia sehemu ya comment, na kubwa zaidi hakikisha una subscribe na kutufollow.